Hiyo kazi niliyoacha hapo naombeni mkamalizie nyumbani. Sawa mwalimu.
Yaani bora hata amemaliza, nilikuwa nimechoka vibaya sana.
Naona umeshamaliza kipindi, kwa hiyo unaelekea nyumbani kipenzi?
Yaani nimechoka sana mpenzi. Yaani alafu hata sina nauli ya kwenda nyumbani. Yaani hata sijui itakuwaje.
Kuhusu hela ya usafiri tu, wala usijali, ninakupa sasa hivi mpenzi wangu.
Asante baby, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana, ndo maana sitaki mtoto mzuri kama wewe utembee kwa miguu. Baby, mambo vipi? Mbona kama una haraka sana?
Yaani nimenitokea tu bahati mbaya, nilikuwa naondoka. Nikaamua kuja kujisaidia. Mara nikakutana na wewe. Yaani na bahati sana mpenzi.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea nyumbani ama unaelekea wapi?
Ndio naelekea nyumbani. Yaani nimechoka sana. Alafu hata nauli yenyewe ya kwenda nyumbani sina. Inanibidi tu nitembee na miguu.
Usihofu mpenzi, chukua kiasi kidogo hichi hapa kitakusaidia.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani hapa kuna shoga yangu mmoja ananisubiri. Acha mimi niwahi.
Leo umenipigia simu mapema sana ili niwahi kuja kukuchukua. Una safari ya kwenda wapi?
Yaani hapa nataka nipitie sokoni. Nikiangalia hata hela yangu ya matumizi haitoshi.
Matumizi gani na wewe kila siku?
Nataka tu nikanunue vitu vya kupika na vitu vingine vya ndani.
Sawa, mimi nitakuacha hapo sokoni. Kuna sehemu naelekea, nitakuja kukuchukua.
Habari Mangi, za masiku. Nimekumisi yani baby.
Mimi pia nimekumisi sana. Sasa hivi unaonekana uko na majukumu sana ama uko busy sana na kazi. Lakini wala usijali. Karibu mpenzi. Lakini kabla ya yote kumbuka na kudai madeni yangu matano.
Yaani Mangi wangu, sijapokea mshahara. Sina hata hela. Mimi nitakupa chochote utachokitaka.
Sawa, utaniachia tu figo, maini ama damu. Mimi sitaki kitu kingine. Nataka kuwa tajiri tu.